UhaiOnlineTV bado tupo kwa ajili ya kukupa update zote na story ambazo zimemake headline na makala mbalimbali inayohusu wadudu, viumbe na hata yale maajabu mengi ambayo yamewahi kutokea kwenye ulimwengu huu. Basi ni wakati wa wewe kuzipata kupitia UhaiOnlineTV. Ni kusii tu usiache kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili wa kwanza kuona taarifa zetu tu pindi zinapojiri. Bana, tumekuwa na mfululizo wa makala ya fahamu zaidi ya jana, na leo tunakuletea mdudu mmoja ambaye huenda unamfahamu ama kama ulishawahi kumuona umfahamu jina, na kama unamfahamu basi huenda kuna vingine ambao umfahamu kuhusiana na yeye, huenda tabia, namna anavyozaliana, ama wakati mwingine chakula chao kikuu ni kipi, ama maadui wao wakubwa ni kina nani. Huyu ni vunja chungu. Wengi wanamfahamu kwa majina mengi mtaani, kila mtu, kila eneo ana jina ambalo anamuita vunja chungu. Leo tumwangalie vunja chungu, wengi wanamuita praying mantis, mmoja wa viumbe hatari zaidi duniani kwa wadudu na mmoja wa wadudu wenye majina mengi sana kutokana na muonekano wao pia. Vunja chungu wengine wanamuita blue lins na wengine 9 Disemba, na nimeshawahi pia kusikia mtaani wakati mwingine watu wakimuita mla masikio, na kwenye kabila la Kimasai wao wanamuita Sanyangia, kwa maana kwamba ni ile ile mla masikio. Sijajua kwenye kabila lenu mnamuitaje huyu. Utaacha comment yako hapo chini kwenye YouTube account yetu ya UhaiOnlineTV. Usisahau comment hapo, tuambie pia huyu mdudu kwenye kabila lenu nyie mnamuitaje. Kwa Kimasai mimi nafahamu tu ni Sanyangia, maana kwamba ni mla masikio. Ukimwangalia kwa macho ana sura ya kibisho sana huyu mdudu, na anaonekana akiwa smart na mwendo wake ni mdogo tena ule wa kunyata. Vunja chungu ana shingo nyembamba na kichwa kikubwa cha pembe tatu chenye macho ya kuzugia hivi. Sasa unaambiwa kwamba yale macho hayaoni, na ila yeye anatumia zile antena kutambua kila tukio na huwa hakosei, kwa mujibu wa wataalamu wanasema hivyo. Vunja chungu ni mmoja ya viumbe hatari zaidi katika ulimwengu wa wadudu. Yaani kama tunavyosema simba ni hatari au chui ama jagwa ni miongoni mwa wanyama ambao ni hatari, basi ndio wadudu wanavyomuogopa vunja chungu. Anawala sana na anapiga ambush ile mbaya kama ambavyo wanasema wataalamu. Vunja chungu ni mdudu ambaye anapenda sana kukaa kivyake, hawachangamani wala hawana pia ushirikiano. Pia ana uwezo mkubwa sana vunja chungu wa camouflage. Yani kwa lugha rahisi ana ule uwezo wa kiumbe kufanana na mazingira ili tu asigundulike mapema. Na vunja chungu hufanya hivyo hasa akiwa mawindoni. Chakula chake kikuu unajua ni nini? Kwa umbile lake unaweza ukadhani kwamba sio miongoni mwa wadudu wanaokula ndege, lakini chakula chake kikuu ni ndege na vunja chungu wengine pamoja na mijusi pia. Wakati mwingine anawala vunja chungu wengine na hata mijusi pia. Anafanya kama kitoweo chake. Ni mdudu fulani mwenye maajabu yake, lakini tuende pamoja niendelee kukufahamisha kuhusu vunja chungu huyu. Huwa anakimbilia sana kwenye ubongo anapoanza kushambulia. Ile miguu yake ya mbele ambayo wewe unaiona hutumia kama silaha yake. Yaani pigo moja tu lazima prayer network izikate kabisa. Adui wao mkubwa sana wa vunja chungu ni vyura pamoja na mijusi. Yaani hapa ni mchezo wa timing tu. Wakati mwingine yeye anaweza akawa wa kwanza kumtiming mjusi na mjusi pia akawa wa kwanza kumtiming vunja chungu. Hao ndio maadui wake wakubwa, ni vyura pamoja na mijusi. Majanga mengine ambayo huwakumba vunja chungu, majanga mengine ambayo huwakumba vunja chungu ni ule wakati wa kujamiana, kwa maana kwamba jike na dume. Sasa tabia ambayo jike anayo ni kuwala madume wakati wa kujamiana. Inakuwa vipi? Na hii ni ya kustaajabisha kwa sababu jike pia ana tabia ya kuwala ama kuwaua madume baada ya kujamiana kuisha na kubaki single mama. Sasa dume hutakiwa kuwa na haraka sana baada ya tendo kuisha na kusepa tena mbio. Na unaambiwa dume akimbwela tu lazima ajikute yupo kwenye umauti. Miongoni mwa sababu ambazo wanasayansi wamegundua ni kwa nini vunja chungu jike huwa ana tabia ya kuwaua vunja chungu dume mara baada ya kujamiana. Wanasayansi wanasema vunja chungu jike huwa anahisi maumivu makali wakati wa kujamiana. Hivyo baada ya kujamiana huwa anabaki na zile hasira na zote hizo anamalizia vunja chungu dume. Kinachohitajika kwa vunja chungu dume mara baada ya kumaliza tendo hilo anatakiwa akimbie. Sababu nyingine ambazo wanasayansi wanataja ni kwamba vunja chungu dume huwa anatumia nguvu kubwa sana kwenye kujamiana na vunja chungu jike. Hivyo anapomaliza lile tendo anakuwa ameishiwa nguvu kabisa, na hivyo vunja chungu jike humgeuza vunja chungu dume kitoweo. Hayo ndio maajabu ya vunja chungu, Na wengi wana majina yao kwenye makabila tofauti, kadhalika pia kwenye mitaa na jamii ambayo tunaishi. Kama unafahamu jina lolote ambalo linamhusu huyu, basi usiache kutuandikia maoni yako kwenye ukurasa wetu wa Uhai Online TV. Usisahau pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili kuwa wa kwanza kuona taarifa nyingine nyingi ambazo zinajiri. Mimi ni mjukuu wa Mzee Kankara Everest Kivuyo. Usisite pia kututembelea kwenye mitandao yetu ya Instagram pamoja na Facebook. Usisahau kuandika Uhai FM.